Ni miezi 6 imekatika tangia alipofariki aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, Ruge Mutahaba. Sasa Nandy kama aliyekuwa mpenzi wake ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuonesha pengine bado hajamsahau na bado anaendelea kumuenzi kwa kumkumbuka, au sio? Ameweza kuposti kupitia Insta story yake ambapo ameweza kuandika kwamba 6 months now, rest in peace daddy, alafu akaweka emoji ya kopa. Akaweza kuongeza na posti nyingine ambayo hapa ameweka kaburi la marehemu Ruge Mutahaba. Lakini ya kuishia hapo, akaja kwenye akaunti yake sasa kawaida akaweza kumposti huyu jamaa ambaye ni underground ambaye anaitwa Cham Music, na hapa ameposti clip fupi ya wimbo huu jamaa, alafu akaandika kwamba da, hii ngoma imenigusa jamani, mziki mzuri nimeupenda kiukweli. Akamtagi huyu jamaa ambaye anaitwa Cham Music, akasema usikate tamaa, kama mimi nilivunjiwa CD 5 na Ruge, ndio mpaka leo niko hapa, so no matter what unapitia wewe endelea kukaza, amini ipo siku Tanzania itajivunia sana kwa kipaji chako. Natamani utoe full song, I really can't wait. Guys, vipi nimpe kolabo? Hashtag Empower 30 Empower 10. Sasa hapa anauliza mashabiki zake kama amshirikishe huyu jamaa ambaye ni underground na anaitwa Cham Music. Yes, na ameweza kuelezea historia hii ya kuvunjiwa CD 5 na Ruge Mutahaba. Nakumbuka hii ni interview ambayo ilikuja kutrend siku za hivi karibuni, Ruge ambayo aliifanya na kituo chake, kilichokuwa kituo chake cha Clouds, na akaweza kuelezea safari ya Nandy. Akasema kwamba Nandy mara ya kwanza anampokea alinisikilizisha nyimbo zake, na kipindi kile unafahamu Nandy alikuwa ametoka kushiriki yale mashindano ya Techno. Yes, na akasema kwamba yeye alikuwa hajawahi kufuatilia yale mashindano. So anasema alivyosikiliza nyimbo zake akamwambia no, tunahitaji kuanza upya. So alivunja CD 5 zote za nyimbo za Nandy, na mwisho wa siku akazivunja, wakaanza kutengeneza nyimbo upya, na ndio hivyo tena Nandy akaweza kusikiliza akakubali kwamba kwa kumwamini Ruge kwamba waharibu zile nyimbo zote ambazo alikuwa ametengeneza na waanze safari mpya. And of course safari hiyo imeweza kuwa na matunda makubwa, na mpaka leo kama yeye mwenyewe Nandy alivyoandika hapa ameweza kufika kwa mchango mkubwa ama msaada wa Ruge Mutahaba.
Wakaanza safari upya baada ya Ruge kumwambia Nandy avunje zile CD zote tano. Ni miezi 6 sasa hivi tangu marehemu Ruge afariki, sina manake, na ni wazi kabisa kwamba kwa asilimia kubwa Ruge amegusa mziki wa Nandy. Kwa asilimia kubwa kabisa Ruge ndio sababu ya Nandy kuwa hapa. Na kiukweli ndio maana kila siku Nandy amekuwa akimkumbuka, kila siku amekuwa akishare kwenye mitandao ya kijamii ni kwa jinsi gani anaonyesha kukumbuka yale ambayo Ruge alimgusa katika sanaa yake ya mziki. Tukiangalia kwa miezi 6 hii ambayo leo Nandy anamkumbuka Ruge, miezi 6 hii Nandy kuna makubwa mengi ameyafanya katika mziki wake. Tunaona, tunashuhudia yuko na tamasha lake Nandy Festival, na tunaona nyumba ile pale alishare. So katika mziki tunaona vitu vingi sana Nandy kwa miezi 6 hii amevifanya. So hata huko alipo Ruge kama anaona ambacho kinaendelea, anajisikia raha kweli moyoni kwamba nimeacha mtu na kweli ananienzi vizuri. Kupitia mziki wake kuna makubwa anayofanya, anagusa wasanii wenzake. Show ya Tanga aliita wasanii wote wa kike ili kusupport mziki wa wasanii wa kike hapa nyumbani. So kwa Nandy kwa miezi 6 hii kuna makubwa mengi ya mziki ameyafanya, na tutegemee makubwa mengine zaidi akiyafanya. So kuna kila haja ya kumwombea huko alipo, lakini pia kuna kila haja ya kumwombea Nandy azidi kufanya bora kwenye mziki wake.
Kuna baadhi ya watu wameona kama Nandy amekuwa ni kama too much hivi kumwenzi Ruge, lakini wanatakiwa kuelewa kwamba unajua siku zote mzazi ambaye amekuzaa ama amekutengeneza wewe lazima umuheshimu hata iweje, unajua. So Ruge, bila Ruge ina maana Nandy asingekuwepo leo hii. Yaani hilo liko wazi kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana. Hata kama angepambana pengine asingekuwa mkubwa hivi alivyo leo, kwa sababu angalia Nandy sasa hivi anafuata nyayo zile zile za Ruge Mutahaba. Ruge ndio alikuwa mastermind, mafiesta sijui na nini na hayo matamasha yote alikuwa na asilimia kubwa anasimamia yeye, na yeye ndio alikuwa kama ana create au ideas na vitu vingine kama hivyo. Lakini angalia Nandy sasa hivi ameweza kuwa na maisha mbali tu na kufanikiwa kwenye maisha yake binafsi, lakini ameweza hata kusaidia wasanii wenzake. Nilikuwa naangalia Mbalulu siku ile anamshukuru Nandy kamlipia kodi, unaweza kaona, lakini ameweza kuweka tamasha lake Nandy Festival, and of course amewalenga watoto wa kike ama amewaangalia sana watoto wa kike. Kuna show ya Tanga ile tulizungumza hapa, ameweza kuondoka na watoto wa kike wote ambao wanafanya muziki, akachukua mpaka wengine kwenye tasnia ya habari. So unaweza kaona like ni mtu ambaye sasa hivi matunda yale ya ama uwekezaji wa Ruge Mutahaba umeanza kuonekana kwa Nandy, na of course anafanya poa sana, na tunaamini Kwa mizizi ama misingi ambayo Ruge alimwachia ataendelea kufanya vizuri, kwa sababu naamini amemwachia tayari njia nyingi sana anazijua za muziki, vitu vingi tayari kwenye kichwa chake alishaanza kuvirithi. So naamini kuna mengi makubwa, na ndio maana hawezi kuacha kumshukuru Ruge Mutahaba kwa sababu yeye ndo amefanya Nandy amekuwa hapa alipo, au sio? Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.